Mentally inamuumiza, unampa support, unampa support. Na ikiwa siku amefinika finika, amekimbia, amekwenda zake skuli, chukua godoro, osha, fua nguo zake, lakini akija jioni mwambie, jana umefanya, leo umefanya kitu si hakikunifurahisha, ungeniambia, ningekuoshea mimi. Najua wachelewa skuli, pengine ni mtoto wa class 8, class 7. Mimi nimelea sana na nimelea watoto kama hao, lakini sikuwaweka kwenye situation hiyo kabisa. Unamwambia tu, unamwambia usifanye tena, na kumuhimiza mtoto kwenda chooni kabla hajalala na kupunguza maji usiku, fluids.
Ikifika jioni
Lakini kwa hivi sasa huwezi kupunguza maji kwa ajili joto ni lingi.
Jingi.
Lakini at the same time ikiwa wamsikia anunanuna kitandani, mchukue polepole mpeleke chooni ata
I think pia ikiwa ni mzazi akijicommit like kama usiku kama wewe umeamka kwenda kukojoa ama kwenda chooni, at least mwamshe, Mpeleke, maanake maskini huwa pia hawataki.
Na yeye mwamshe. Hawataki, Hawataki.
Yani leo basi tu.
Sasa yataka wazazi pia wa support both parents, baba na mama. Mtoto akiwa mgonjwa, mtoto akiwa hana hali nzuri, nyote mna ushirikiano na yule mtoto pia ataona, wazazi wangu maskini wana hamu na mimi, wanijali, basi na ile condition ama situation ya improve automatically ina improve hata to a certain degree ina improve. Utamwona mtoto yuwa sasa.
Hata kama si kila siku kukojoa atapunguza, utaona mara kwa wiki mara moja ama enda mpaka labda mwezi mara mbili tu tatu.
Atapunguza, mara moja. Exactly. Lakini hata hivyo tuko na dawa za wale wanaokojoa uncontrollable wale. Tuko na dawa kama ya unga wapa usiku usiku, wachemsha na maziwa, halafu yaondoka kabisa. Sasa pengine nichukue hii fursa niwaelezee kina mama kwa kuwa ama walezi kwa kuwa iko dawa ya kuzuia kukojoa watoto kitandani, lakini mpaka wewe uwe na hamu. Ni kila siku teaspoonful in a cup of milk, unaiboil, ni unga na uboil, halafu unampa, halafu usiku asinywe maji. Ikifika 8 o'clock basi hakuna tena maji, alale mtoto, alale mpaka asubuhi, lakini it has to be consistently Kila siku mpaka aimalizike, ni kama 800 grams.
Kila siku.
Ikimalizika utamwona na mtoto. Alhamdulillah, watoto wengi imewafaa wa secondary schools. Kuna watoto wamekwenda boarding schools, tumewapa hiyo dawa na barua ili housekeeper kule awafanyie. Mama huwapeleka pesa, ama wazazi wapeleka pesa ya maziwa, alafu watengezewa maziwa yao wanwa.